Kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Mwanza Isaka. Bodi hii inatembelea eneo la ujenzi wa jengo la stesheni ya kisasa iliyopo jijini Mwanza, ikitajwa kuhudumia abiria zaidi ya 900 kwa wakati mmoja.
Kwenye ziara na bodi mpya ya wakurugenzi tulitangulia kusema hapo awali. Tumeanzia kipande cha kwanza na sasa tunamalizia kipande cha tano. Lakini lengo ni bodi kupata uelewa kwa sababu ni mpya wa kile kinachoendelea, na ili waweze kujua wapi wataanzia pale walipoishia bodi iliyomaliza muda wake. Kwa kusema mradi umefikia wapi, katika kutekeleza mradi huu tuna loti mbalimbali, tuna loti tano. Kwa hiyo kila loti imeanza kwa muda tofauti. Kwa hiyo loti ya kwanza ambayo ya Dar es Salaam hadi Morogoro ndio loti iliyoanza, tuko asilimia 98.86 kama hivi. Lakini tuna loti ya pili ambayo inatoka Morogoro kwenda Makutupora, ambayo na yenyewe ina asilimia kama 92 na point. Baada ya hapo tulikuja loti hii ya tano ambayo mnaiona inaendelea, iko asilimia kama 34 inakaribia. Lakini tumetembelea pia vipande vingine cha tatu na cha nne ambazo zenyewe zimeanza 2022 na zenyewe zinaendelea. Moja iko katika asilimia 12, lakini nyingine iko katika asilimia 3 na point. Lengo ni kwamba kuhakikisha ile miradi tunaisimamia kama inavyotakiwa kwa mujibu wa mkataba. Hilo ndio lengo. TRC kama client, sisi tunasimamia kwa niaba ya serikali.
Na eneo tulilopo hapa ni eneo ambalo linajengwa stesheni ya Mwanza. Ni Mwanza Central Station ambayo ndio itakuwa stesheni yetu kubwa katika mradi wetu wa kipande hiki cha tano cha SGR. Stesheni yetu itajengwa, itakuwa na ukubwa wa square mita 13,000, lakini pia inaweza ikahudumia abiria 961 kwa wakati mmoja. Kwa unaona ni kiasi gani ambapo inaweza ikatoa huduma kwa abiria wengi na kwa wakati mmoja. Lakini pia vile vile kutakuwa na stesheni yetu ya MGR. Kwa katika hii ujenzi wa reli ya kisasa, jengo ambalo linajengwa la stesheni, kutakuwa na jengo la MGR pia ambayo inajengwa pembeni yake ya reli yetu ya zamani, kuhakikisha kwamba na miundombinu ya reli yetu ya zamani tunazidi kuiboresha. Lakini pia awali tulipita katika daraja letu la juu ambayo tunaliita viaduct, lenyewe lina jumla ya kilomita 1.4. Hii ni daraja ambayo inapita eneo la mjini la Mwanza. Eneo hili mpaka hivi sasa tumeshamkabidhi mkandarasi na anaendelea na ujenzi, na mpaka hivi sasa yupo asilimia 35.51.